Kwa kuanza na NBC Premier League, yafuatayo ni mabao bora 10 kwa wiki hii. Namba 10, Pius Buswita, Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting.
Gol la Coastal Union, Abdurahmani Musa weka mpira moja mrefu kona ile nzuri, oh, cheza mlinda mlango, unarudi tena, unaweka kambani, wanatangulia Ruvu Shooting, vijana wa Ruvu Shooting. Bao ambao alikuwa mpira wa kona ile, mpira babatizo babatizo ule, akaucheza mlinda mlango Chuma Ramadhan.
Namba 9, Nzigamasabo Steve, Mtibwa Sugar dhidi ya Geita Gold.
Ya namna hiyo, George Chota, Frank Kahure weka ndefu kule. Bao la kwanza, Mtibwa wanatangulia, Mtibwa wanatangulia. Ni kazi nzuri kabisa. Steve Nzigamasabo ni mtu hatari sana anapokuwa kwenye eneo la wazi la ushambuliaji, anaujaza mpira ule kwa kichwa, ajue afanye nini. Tazama hiyo namna ambavyo aliluka na kuugonga kichwa mpira ule. Khomeini Abubakar akiusindikiza ndani ya nyavu. Walinzi wawili wa timu ya
Namba 8, Haruna Chanongo, Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting.
Unajibiwa kichwa, unaondoshwa kwenye hatari, lakini bado Rashid Juma weka pasi nzuri kweli kweli kule. Sasa Chanongo weka kambani, mpira, bao la pili, bao la pili kwa Ruvu Shooting. Akamwachia tu Haruna Chanongo kwenda kumalizia kazi ile na kuandika bao la pili, na kwenda kuandika bao la pili.
Namba 7, Deogratius Mafie, Biashara United dhidi ya Tanzania Prisons.
Awio mchawi mbio, nani ataipata? Haya, Ambrose Awio amefanikiwa. Mafie! Oh! Deogratias Judica Mafie analiinua benchi la Biashara United mara wanafanikiwa kuvunja milango ya gereza na kutoka kwenye kifungo cha kuto kupata kitu katika muda ambao wamekwenda kuanza nao. Ambrose Awio aliforce mambo ndani ya box.
Namba 6, Anuari Jabir, Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya Kwanza.
Talis Nkosi anaingiza kona ndani, gonga mchapa panya. Mkandala! Anwar Mhajir Jabir anawahi mpira ambao Clever Anthony Mkandala alikuwa anataka kuupeleka kimiani. Uliingizwa mpira mmoja, Clever Anthony Mkandala akaugusa kagonga paa lile, wakati anataka kuweka kimiani ukashindiliwa mzima mzima na Anwar Mhajir Jabir. 2-0.
Namba 5, Hassan Mwaterema, Mbeya City dhidi ya Kagera Sugar.
Napambanisha cross moja nzuri sana ndani ya box huko Hamisi Kiza yumo. Haya, na Mwaterema! Hassan Mwaterema anawapa uongozi Kagera Sugar ndani ya dimba la Sokoine. Ulimiminwa mpira huu ambao usingeweza kutarajia. Hassan Mwaterema akaupata akiwa free. Safari hii hakuna beki ambaye aliweza kufanya lolote mbele ya Hassan Mwaterema.
Namba 4, Deogratias Mafie, Biashara United dhidi ya Tanzania Prisons.
Pasi Atupele Green amejitangulizia nafasi kwa Biashara United mara. Ni Atupele Green, Deogratias Judica. Siwasikii kwa mara ya pili tena. Akajitangulizia Atupele Green, akadribble mpaka kwenye box, akaachia pasi nzuri.
Namba 3, Samson Joseph, Coastal Union dhidi ya Ruvu Shooting.
Anapita na anafanikiwa kupita na ndani ile, wanacheza nafasi kwa Ruvu, inapigwa kambani, bao la tatu inawekwa kambani, mpira ule pale, bao la tatu wanafunga hapa Ruvu Shooting. Ili hapa ilipigwa akacheza Haruna Chanongo.
Namba 2, Joram Mgeveke, Dodoma Jiji dhidi ya Mbeya Kwanza.
Geza mpira moja ndani kule. Emmanuel Joseph Martin ni Mgeveke, Joram Nason Mgeveke alikutana na zawadi ile. Ile ni zawadi, hakuna neno jingine zuri ambao unaweza ukasema. Wanaonesha kuna jambo. Uliingizwa mpira mmoja ambao alishindwa kuucheza Joseph Masari, ukamwangukia mbele yake Joram Nason Mgeveke akaupeleka kambani.
Na nambari 1 ni Ezekiel Mwashilindi, Biashara United dhidi ya Tanzania Prisons.
Ezekiah Mwashilindi, Ezekiah Mwashilindi anarejesha matumaini kwa wajela jela Tanzania Prisons. Mudathiri Saidi anaubeba mpira upeleke kati.
Mkali wa wiki hii ni mshambuliaji wa Biashara United Deogratus Mafie Judika ambaye alifunga mabao mawili katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons na kuipa alama 3 timu yake ya Biashara.
Awio mchawi mbio, nani ataipata? Haya, Ambrose Awio amefanikiwa. Mafie! Oh, Deogratias Judica Mafie analiinua benchi la Biashara United Mara.
Bao hizi mbili zinamfanya afikishe jumla ya mabao 3 katika orodha ya upachikaji mabao.
Pellegrini amejitangulizia nafasi kwa Biashara United Mara. Ni atu Pellegrini, Deogratias Judica, siwasikii.
Jicho la kamera yetu limemnasa kiungo wa Dodoma Jiji Emmanuel Martin ambaye aliinusuru timu yake isiruhusu bao katika mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hii ndiyo maana kamili ya kujitoa muhanga kwa ajili ya timu. Wengine husema amekunywa maji ya bendera.
Laizina Fiza alitengeneza vizuri, Oscar Mwajanga akampunguza mlinda mlango, akabaki yeye na nyavu. Akili kubwa sana, lakini kasi ya mpira ikawa ndogo.
Na sasa tunakuletea matukio yaliyofurahisha wengi ndani ya Nyavuni, nyakati nzuri zenye matukio bora yaliyonaswa na jicho la kamera yetu mpaka tulipofikia ndani ya mwaka 2022. Jicho la kamera yetu limemnasa shabiki wa kweli wa Coastal Union, Wana Mangushi, namna alivyoibua hisia tofauti juu ya klabu yake. Tazama nyakati tatu tofauti za huyu shabiki. Nyakati ya kwanza, baada ya Coastal kutanguliwa bao 2-1, mambo yalikuwa hivi. Hapa unaweza kudhani alikuwa anaota ndoto tata. Na hapa baada ya Coastal Union kupata bao la kusawazisha, furaha ikarejea.
Wana level scoreboard. William Kissing anauliza ni wape nini? Haya, kumekucha, kibaba kimeanza shughuli yake. Alipoa kama barafu kwenye fridge na sasa amecharuka kama mvua.
Na hapa baada ya kupata bao la ushindi, akaamua kujitenga pembeni kabisa na kuona anabanwa pale kwa watu wengi.
Hawa ni machizi soka, wapenzi kindakindaki wa Coastal Union, miuno kama yote, walete walete walete.
Asikwambie mtu, ushindi una raha yake. Jicho la kamera yetu limewanasa makocha wawili, kila mmoja na jambo lake. Kwanza, kocha wa Coastal Union Melis Medo ambaye alionyeshwa kadi ya njano na yeye akamwonyesha mwamuzi akimaanisha kuwa mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria.
Kwenda kupewa Melis Medo. Naam, Melis Medo anaonyesha kadi ya njano, kocha mkuu wa Coastal Union.
Lakini pia kocha wa Geita Gold Fred Felix Minziro ambaye alikuwa na aina ya kipekee kwenye ushangiliaji.
Fred Felix Minziro, katala ya majeshi, Baba Isa.
Kamera yetu limemnasa mlinzi wa KMC Hassan Kesi ambaye alikuwa na mchezo mzuri dhidi ya Polisi Tanzania akiasisti bao la Emmanuel Mvuyekure. Namna alivyotumia kupiga mpira wa adhabu na ukaleta matunda, ndivyo alivyomwelekeza Martin Kigi naye ili apate bao jingine.
Tena Oktoba leo wana angalau wanajaribu kujikwamua kutoka katika uteja. Martin Kigi weka vizuri, bao la tatu, bao la tatu. Beki Sadala Lipangile anawarudisha kati, anamwambia haraka haraka.
Upige uende hivi. Ah, Ticha Kesi umekwiva. Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa wiki hii. Tukutane tena juma lijalo.